Raia wa Ubelgiji wanazidi kuomboleza watu zaidi ya 30 waliouawa na zaidi ya 2050 waliojeruhiwa katika mashambulio ya uwanja wa ndege wa Zaventem na kituo cha treni cha Maelbeek jijini Brussels Jumanne hii.
It honestly really hasn't sank in yet for me personally, because I never really believed that something could happen here in Brussels.
It's a sad day for us. Brussels is a fantastic place, and I don't want anyone to destroy this beauty that we live with here.
Polisi wamewatambua washukiwa watatu wanaodaiwa kulipua kituo cha safari za kuondoka cha uwanja wa ndege wa Zaventem. Kati yao ni ndugu wawili, Khalid na Brahim El Bakraoui, ambao walifariki baada ya mmoja wao kujilipua na mwingine kufariki baada ya bomu lililokuwa kwenye mizigo yake kulipuka. Hata hivyo, mshukiwa wa tatu Najim Laachraoui anasakwa na polisi baada ya kutoweka. Serikali ya Ubelgiji inasema kuwa inashuku kuwa shambulio hilo linahusika na kukamatwa kwa mshukiwa wa ugaidi Salah Abdeslam siku 5 zilizopita nchini humo, anayehusishwa na shambulio la kigaidi jijini Paris, Ufaransa mwaka jana, ila hawana uhakika.
No, I can't say that there is a connection. I don't have the, you can do a lot of suppositions for the moment, but we don't have any information that there is a real connection between one and the other.
Mataifa mbalimbali yametoa rambirambi kwa raia wa Ubelgiji ikiwemo Kenya, huku Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa mataifa yafaa kushirikiana kupambana na ugaidi. Mataifa mengi pia yanapeperusha bendera za kitaifa nusu mlingoti kuomboleza na Ubelgiji, zikiwemo Uingereza na Marekani. Rais Barack Obama wa Marekani amekashifu kitendo hicho. Doreen Katwai, QTV,